Kosa linalotusumbua la kwanza ni ubakaji, lakini kosa la pili ni haya mauaji yanayotokana na ulevi, mauaji yanayotokana na nini? Mapenzi. Haya nilishawahi kuyazungumzia, ndio yanatupa shida. Mtu amemkuta mtu mwenzake, mke wake ana njemba, anaamua kuua njemba, anaamua kuua mke wake. Sasa nasema ni ushamba fulani, kwa sababu kumuoa mwanamke yule ni mkataba. Ukimkuta amekwenda tofauti na mkataba, una sababu gani ya kumdhuru? Una sababu gani ya kumuua? Maana utamuua na wewe utanyongwa, umefanya nini? Na mbaya zaidi unamuua, una familia, wewe unanyongwa, mama kafa, alafu watoto wanabaki yatima. Kwa hiyo hili nilizungumzie kwamba ni lazima tustaarabike kidogo. Ni lazima twende mbele zaidi kwamba hakuna sababu ya kumuua mwenza wako kama umemkuta katika hali ya namna ile. Haya mambo ameshakwenda huko, labda akapenda, si uachane naye tu kwa utaratibu, kwani kuna sababu gani ya kumdhuru? Hiyo ndio makosa makubwa hayo ya mauaji yanatokana na mawivu wa mapenzi na ulevi na haya mambo ya kubaka, ambayo kwa kweli kazi yetu kubwa ni kutoa elimu.